Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, mke wa ALIKIBA, lakini vile vile aliyekuwa mke wa BENPAUL. Unakwambia kwamba hapa amekosekana aliyekuwa mke wa Mondi, namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Hapa ni Wakenya wamekutana na wana kikao cha dharura. Juma Lokole anakuambia wapo hapa wanawajadili ALIKIBA, wanamjadili BENPAUL, wanawajadili na Watanzania wote kwamba tulijichanganya kuolewa Tanzania kule hakuna mapenzi ya kweli, wanaume wa kule wanachiti sana. Wanaume wa Tanzania tunatamani kwenda kuoa Kenya kwa sababu inasemekana pia Kenya wanawake wa kule kidogo ni waaminifu kwenye mahusiano. Wanawake wa Kenya wako vizuri, tofauti na wa huku Tanzania. Ndio maana uliweza kuona BENPAUL aliweza kwenda kuoa kule Kenya, lakini ALIKIBA akaenda kuoa Kenya, Diamond akaenda kuchukua mwanamke Kenya ambaye ni Tanasha Donna Oketch, japokuwa waliachana. Wote hawa ambao walichukua wanawake Kenya waliweza kuachana nao, na sababu inasemekana ni kwamba wanawake wa Kenya pia ni wanawake wa principle sana, wanawake ambao wanafuata sheria, wanataka yani hawataki mabadiliko. Kama jinsi ulivyomtongoza inatakiwa muendane hivyo hivyo, usionekane hata siku moja umebadilika. Ukibadilika tu basi wao na wenyewe wanakubadilikia na wako tayari kuvunja mahusiano na mapenzi wakarudi kwao. Ndio hicho kifanya mke wa BENPAUL, lakini ndio alichokifanya Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile mke wa ALIKIBA. Mambo naona si mazuri, japokuwa haijulikani kwa asilimia 100 watu wameshaachana au watakuja tena warudiane baadaye, hatujui kwa kweli. Umeona? Sasa Juma Lokole ameweza kuposti picha ya mke wa ALIKIBA, lakini vile vile mke wa BENPAUL, aliyekuwa mke wa BENPAUL, na akaja akasema kwamba Juma Lokole akasema kwamba hapa kaka zangu wanasemwa jamani, kaka zangu wanasemwa BENPAUL pamoja na ALIKIBA, sijapenda kwa kweli, kakosekana Tanasha Donna tu. Hapa akacheka sana Juma Lokole akasema kwamba kakosekana Tanasha Donna peke yake. Huyu akaja akasema kwamba kikao cha msengenyo ya kaka wa Tanzania kwamba hawajui kutunza wake. Wasema kwamba Wakenya wanajitambua sana. Wasema yani hapo kila mtu anamwambia mwenzie, shoga yangu sina hamu mimi na wanaume wa Tanzania. Wasema kakosekana Tanasha tu hapo, tutimize umoja wa Afrika Mashariki, ila kaka zetu wamejua kutuwakilisha vizuri sana. Wasema kwamba ila uongo dhambi, Bi Amina yupo moto sana, mke wa ALIKIBA ni mzuri mno. Wasema wanaisha haswa. Asema Amina ni kifaa, mashallah, ni mwanamke mzuri sana. ALIKIBA alikuwa ameotea dodo kabisa. Wasema ila huyu wa Akiba ni mzuri sana jamani. Ise, ALIKIBA si kwa nini amemwacha. Wasema huyu mke wa ALIKIBA si walisema ni Mwarabu na ana dini, mbona kavaa wigi na tight? Dini gani inaruhusu kuvaa mawigi na tight? Huyu anasema kwamba tuwe wa kweli jamani, aliyekuwa mke wa BENPAUL kiukweli sura hana kwa kweli, kumbe Bi Amina ni mzuri hivi, sijawahi kuona. Ni vile tu ma makeup ya harusi alifanyiwa ushenzi tu, lakini mwanamke ni mrembo sana. Wasema sijaelewa jamani, nini wanaongelea hapo jamani? Tanasha ndo kapiga picha hizo. Wasema angekuwa hana angetisha zaidi. Wasema hivi wewe Juma, mwanaume au toleo la pili, mbona mablaza meni hawakuelewi upo kundi gani? Wasema kikao kizito hiki jamani. Wasema ila ni kweli, but Amina ni chombo, kaka yetu alifeli sana isee. Wasema Juma, punguza midomo na kielele, hayakuhusu. Wanasema kwamba kabisa hawa wanawake ni warembo. Wanasema kwamba Amina pini ya kwenda naturally no matter what, anahangaika na mabibi badala akae Amina pini ya kwenda naturally no matter what, anahangaika na mabibi badala akae sehemu za ukweli. Juma Lokole, huyu mwanamke ni mzuri sana, mke wa ALIKIBA ni chombo. Wanasema kwamba aisee, kweli umbea umefika mara pake. Wanasema kwamba ushoga umeanza lini jamani? Tumesikia hamtaki mziki ya Kenya ichezwe Tanzania. Haya sawa bwana, tumeelewa. Wanasema mimi pia nawatafuta tudiscuss mawili matatu, maana mimi pia nilikuwa nimeolewa Tanzania na nimeshachika. Wewe sio star labda ndio maana huwezi kukaribisha kwenye kile kilinge. Wanasema alafu hiki ki anasela Anesa kimke cha BENPAUL kimbea sana, alafu sio kizuri.
Kwamba mke wa BENPAUL yeye kwa sio mzuri, ni mzuri, ndio maana BENPAUL alidata. Kila mtu anapenda, usilazimishe wote wafanane, wawe na sura moja. BENPAUL alimpenda yeye, ndio maana alimuoa. Wanasema kwamba mimi pia nawatafuta to discuss. Wanasema kwamba wasomi wenyewe hawana bla bla, wamejisomea. Mke wa ALIKIBA ana masters na mke wa BENPAUL pia amesoma sana tu. Kwa hiyo hawababaishwi na wasanii wa kibongo ambao hawana elimu yoyote. Kwamba mke wa ALIKIBA amesoma na masters, lakini vile vile mke wa BENPAUL amesoma. Kwa hiyo hawababaishwi na wasanii wa bongo ambao hawana elimu yoyote. Yaani hapo wakaka wa TZ wanajumlishwa wote mpaka na wewe Juma Lokole ukiwemo. Wanasema shoga yangu, wanaume wa Tanzania wote ni umbwa tu, no mara wa asiwataki hata kuwaona kabisa. Hizo ndio stori ambazo wanazipiga wakiwa hapo. Wanasema Juma Lokole usimtaje Tanasha wetu ovyo ovyo, mjinga wewe. Wasema walikuwa very serious hadi viti wakabadilishana. Wasema kwamba hata kaka zetu nao ni wadangaji tu, walitembea nao na wakawaacha. Wasema itakuwa wanasema wanaume wa TZ ni umbwa sana, no matter what. Wanasema kwamba asa ako kengine si ni kazee kabisa jamani, kalimrubuni mtoto wetu BENPAUL kwa visenti vyake, na baadaye BENPAUL akashtuka akaamua kumwacha vibaya mno. Wanasema kwamba hata wakiwasema kazi ni bure, wameachwa. Wanasema no matter what, Amina ni mke wetu wa halali, amezaa na ALIKIBA wetu. Wanasema kwamba hapo linapangwa jambo, wamekuja kutujaribu au wanatujua sio wa Kenya. Natasha mzungu, lakini angehudhuria kikao cha wana East Africa tukawajadili vizuri wanaume wa Kitanzania mlivyotutesa na kutuaminisha nyie ni mashemeji zetu, kumbe ni upumbavu mtupu. Wasema ila Amina ni mzuri jamani, tuacheni masiara. Amina mke ALIKIBA ni mali safi. Wasema kakosekana Tanasha na Sara tu wa Harmonize. Wasema usikute aliwapiga picha ni Tanasha Donna. Hapo wanasema wanaume wa Tanzania hawajatulia, ni waongo sana. Watanzania tunawezana wenyewe tu jamani. Nyie wanawake wa Kenya mna vielele kuja kuolewa Tanzania, sisi ndio tunawajulia wanaume zetu, tumeshawazoea. Wasema kama ALIKIBA na BENPAUL hawajing'ati huko walipo, basi wana Mungu wao kabisa, maana hapo kila mmoja ana kichambo chake. Hawa ni wake zetu, lakini no matter what. Wasema kwamba nimefunga suna ya Jumatatu, siweki neno mimi jamani, ila mke wa ALIKIBA ni chomo jamani, tuacheni unafiki. Mke wa ALIKIBA ni mzuri mzuri tena. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.